Katika kazi, iktiyatan linafsihi wa man yaulu, yani mtu anahangaika, ni mwanamume au mwanamke, anatafuta riziki yake, kazi yake, ili ale yeye na familia yake, anakuwa yupo katika ibada. Ndugu zangu, sikiliza hii hadithi na hiki kisa Mtume anasimulia, nisikilize vizuri katika msikiti wa Mwenye Mkuu, na wengine wataniangalia huko kwenye mitandao. Marra ala nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun, alipita mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu mmoja. Marra ala nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun, alipita mtu mmoja mbele ya Mtume. Mtume alikuwa amekaa, akapita mtu. Faraa ashabu rasulillah, masahaba wa Mtume wakamuona yule bwana aliyepita mbele ya Mtume, min jaladihi wa nashati, kutokana na ukakamavu wake na ule uchangamfu. Yule bwana amepita, amejazia jazia, yuko vizuri, mwili umetulia. Masahaba wanamuona, faqalu, wakamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, lau kana hadha, kama ingelikuwa huyu jamaa aliyepita hapa mkakamavu, amejaza mwili, ana afya, amechangamka, fi sabilillah, mwili huu na nguvu hizi na angeutumia katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, ingelikuwa ni vizuri sana. Mtume akawafafanulia masahaba, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan, ikiwa uchangamfu huu, ukakamavu huu, minyama nyama imejaa, ametoka huko alikotoka, anakwenda kutafuta riski, anakwenda kufanya kazi kwa ajili ya watoto wake wadogo, fahuwa fi sabilillah, huyu yupo katika jihadi. Mtume akarudia mara ya pili, wa in kana kharaja yas'a ala abawain, ikiwa huyu bwana ukakamavu anaonekana hapa ametoka kwa ajili ya kwenda kuwasaidia baba zake, yani wazazi wake, baba yake na mama yake, shaykhaini, watu wazima, kabirain, fahuwa fi sabilillah. Ikiwa huyu bwana mnavyomuona huko anakokwenda, anakwenda kutafuta riski, anakwenda kufanya kazi, lakini ajue baba na mama watakula nini, yupo katika sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi, lakini kama ametoka yeye mwenyewe kwenda kutafuta riski kwa ajili ya maisha yake, yuifuha, ili aweze kujistiri, asiwe ni mtu aombaomba, fahuwa fi sabilillah, yupo katika jihad. Wa in kana kharaja yas'a riyaan, lakini kama amepita hapa barabarani riyaan, kujionyesha kwamba minyama imejaa, minyama nyama imejaa, t-shirt imebana hapa, kama fashion iliyoingia mjini siku hizi. Yaani watu wanakwenda gym, wanafanya mazoezi, wanataka minyama nyama ijae hapa. Wa mufakharata, kujifakhiri kwamba yeye ana mwili, fahuwa fi sabili shaitan, huyu yupo katika njia ya shaitan. Rawahu Tabarani. Kwa hiyo hapa tutapata fundisho kwamba kutumia afya yako, pumzi yako, utu wako, kutafuta kazi, kufanya kazi ni jihad, na upo katika thawabu. Chukua mfano kama wale tunawaona masokoni Kariakoo, Ilala, Manzese, ukienda Temeke, katika masoko mbalimbali. Sawa, unakuta kuna vijana wanatembea, yani yuko na mkokoteni. Sawa, kuna vijana wengine unakuta kabeba mkaa ama amebeba vitu, anashuka hapa Jangwani, ana mkokoteni anapanda nao. Anapofika sasa anapandisha pale faya, kuna mwenzake anamsaidia kusukuma. Ukiwatazama unaona mishipa imejaa. Sawa. Kwa hiyo ni kwamba anaihangaisha nafsi yake ahakikisha kwamba anapata chakula chake, yule yupo katika jihadi. Lakini kuna akina mama, chukua mfano, kuna akina mama tunaona wanahangaika mitaani, wanauza ndizi, sawa, wanauza vifurushi. Wewe unaona kama anacheza, anauza vifurushi. Kuna vifurushi vya wiki, vya mwezi, sawa, si unavijua vifurushi? Unavijua? Sawa. Mwingine anahangaika na alkasus, unamwona bwana naye hana kazi ya kufanya, anatembeza alkasus. Hapana, anapata riziki yake, sawa, anapata riziki yake. Huu mwingine naye ni nesi kwa mfano, au ni daktari, anakesha usiku katika shifti ya usiku, sawa. Ni kweli kwanza anasaidia wagonjwa wapate afya njema, ni thawabu, lakini pia vile vile anapata riziki yake, anapata riziki yake. Chukua dereva wa daladala, kondakta, Yani kila mmoja anakuwa anafanya kazi. Kwa hiyo huyu yupo katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama afya yako unatumia afya yako kuonyesha kwamba umejazajiazia, lakini huna chochote unachokifanya, upo katika maisha ya shetani. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam katika rawahu al-Baihaqi, Mtume anasema inna Allaha yuhibbu al-mu'mina al-muhtarifa, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mu'min anayefanya kazi. Rawahu al-Baihaqi. Mu'min anayefanya kazi Allah anampenda. Chukua mfano, mtu ameajiriwa msikitini, yeye kazi yake ni kufanya usafi. Sawa, usafi ni mwanamume au mwanamke, ile ni kazi, anapata riziki yake kwa mwezi. Ile ni kazi, anapata riziki. Ama ameajiriwa kusafisha barabarani, sawa. Ama ameajiriwa sijui kufanya gani. Kuna wengine kazi yao ni kukokotoa vyoo, anasafisha, anapata riziki yake. Wewe ni kumpigia simu tu kwamba bwana, choo chetu hakiendi vizuri, maji taka hayaendi vizuri. Anakuja anaingia katika sehemu ambayo wewe na mimi hatuwezi kuingia, lakini anatumia afya yake na utaalamu wake mpaka maji taka yanakwenda, anapata riziki yake ya halali. Sasa Uislamu umeweka misingi na sheria za kazi. Taomba watu wanisikilize vizuri, na watu wenye madaraka naomba wanisikilize vizuri huko watakapokuwa. Madaraka aina yote kuanzia juu mpaka chini. Na sisi ambao ni wafanyakazi waajiriwa tujisikilize vizuri. Nini ambacho unatakiwa umfanyie mfanyakazi? Kwanza, katika haki za mfanyakazi na mtumishi, Uislamu unasema haqqul ukhuwa wal musharaka fil mat'am wal malbas. Inatakiwa mwajiriwa, mfanyakazi au mtumishi, mwajiri amuonyeshe moyo wa udugu kwamba mimi ni binadamu kama wewe, sawa, mimi ni binadamu kama wewe, sina. Amuonyeshe namna hiyo. Walmusharaka fil mat'am, na ashirikiane naye katika chakula, hata kama hawatokula pamoja, lakini yule mfanyakazi awe na chakula, ampe chakula, mpe chakula mfanyakazi wako. Walmalbas, na nguo, wenyewe wanaita Waingereza cloth allowance, umnunulie uniform. Kuna makampuni wengine wanashonea suti, kuna wengine wanashonea nguo, anakuwa na shati na suruali, sawa. Wengine wanawapa na tai. Kuna wengine wanakuwa na suti kabisa ambayo akipita unajua kabisa kwamba huyu kapendeza na anakwenda kazini. Ule ni Uislamu, sio uzungu. Ule ni Uislamu, sio uzungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ikhwanukum, ndugu zenu mliowaajiri, khawalukum, ni wasaidizi wenu. Ndugu zenu mliowaajiri ni wasaidizi wenu. Ja'alahumullah, Allah amewajalia, tahta aidikum, chini ya usimamizi wenu. Wewe si bosi pahala, anakuja mtu kuomba kazi, ama wewe ndio kakukuta pale anaomba kazi, basi yule ni ndugu yako. Sasa kama mfanyakazi mwenzio yupo pale, ama ni mfanyakazi mtumishi yupo pale, labda nyumbani, Mtume akasema faman kana akhuhu, faman kana akhuhu, itakayekuwa ndugu yake, jamaa yake, tahta yadihi, amemwajiri yeye, falyut'imuhu mimma yaakulu, ale chakula kama anavyokula yeye chakula, umpe chakula. Mmenisikia Waislamu? Inatakiwa apewe chakula mfanyakazi. Huu ndio Uislamu. Baadhi ya wengine waajiri wachoyo, toa allowance ya chakula. Kuna muda, kwa mfano ni kampuni au ni shirika au ni ofisini, wizarani, kuna muda ni wa breakfast, inajulikana, labda wale wafanyakazi wataanza kuwahudumia wale mabosi mabosi nini, lakini awe na muda ya yeye wa kula, ale. Tumeelewana? Sawa.
Usije ukamwambia bwana, hapa hakuna kula, hapa umekuja kufanya kazi. Wewe vipi wewe, roho mbaya. Bosi una roho mbaya wewe. Director una roho mbaya. Sawa? Huyu ni Muhammad sallallahu alaihi. Sio mimi Rusaganya, mimi nafikisha ujumbe tu. Ukimaindi mwanangu wewe poa tu. Sawa, mpe chakula ale. Sawa, inawezekana wewe unataka ule chips ule nini, almuhimu yeye sawa, ukimpa miogo ukimpa nini, lakini Mtume anasema mpe chakula. Mtume akasema waliyulbisuhu, na amnunulie nguo mfanyakazi wake au mtumishi wake, mimma yalbis, kama nguo anazovaa yeye. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sawa, unamwambia tu kwamba bwana, vipi vipi, unahitaji nguo sasa hivi? Nahitaji nguo bosi. Sawa, chukua hii, kanunue nguo. Amenunua nguo, hakununua nguo, sio kazi yako, umeshatekeleza wajibu wako. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kwa wale waliokuwa chini yake. Haya huyaamini, subiri ufe. Huyaamini wewe? Unaweza ukasema Rusaganya ana maneno makali makali. Sasa mimi rafiki yangu nitazungumza nawe maneno ya taarabu. Nitazungumza nawe maneno ya taarabu rafiki yangu. Mimi nikikupiga na kupiga za uso tu. Kivimba uso shauri yako. Kwa hiyo mnunulie nguo. Kwa mfano ni mfanyakazi wa nyumbani, binti mfanyakazi wa nyumbani, inafika muda, kwa mfano Ramadhani inakaribia sikukuu, siku 3, 4, 5, unakwenda kufanya shopping na yeye mnunulie nguo. Huo ndio Uislamu aliyetufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.